Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Ambaye ameshawahi kuwa pia mbunge wa Kigoma Kusini.
Aha.
Huyu anaitwa Mheshimiwa David Kafulila. Hivi jina la mheshimiwa ni mpaka ukiwa mbunge tu, waziri, ama mpaka hivi sasa linakuwa linaendelea?
Au.
Mheshimiwa ni kwa nafasi za kuchaguliwa.
Nafasi za kuchaguliwa na wananchi au na Mheshimiwa Rais.
Nafasi za kuchaguliwa na wananchi ndio ambao wanapata hadhi ya uheshimiwa, na nafasi zingine ni nafasi mahususi kama za ubalozi. Ni masuala ya itifaki. Ziko nafasi ambazo una haki ya kuanza na jina hilo, na zipo nafasi haijalishi ni kubwa kiasi gani, lakini haianzi na hilo jina.
Okay. Labda tuanze tu, nini maoni yako? Tumeona serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kuhusiana na swala zima la kujikinga ama kuendelea kuzuia kuendelea kuwa na maambukizi ya virusi vya korona hii 19. Serikali imekuwa imetangaza hatua mbalimbali, vyuo kufungwa, lakini watu wanasema mbona shughuli mbalimbali za kiuchumi zinakuwa zinaendelea?
Ni kweli kwamba serikali imefanya uamuzi wa kufunga shule, vyuo na baadhi ya shughuli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajikinga na wimbi hili la kusambaa kwa korona duniani, ugonjwa ambao umekwisha kutangazwa na Shirika la Afya Duniani kama janga la dunia. Na haijalishi kwamba pengine Tanzania hajafa mtu kutokana na ugonjwa huu, lakini kwa sababu madhara yake ni makubwa duniani, inakuwa ni lazima kuchukua hatua hizo, kwa sababu ikionekana kwamba kuna tatizo hilo kubwa katika nchi yenu, biashara yenu na dunia inaweza ikayumba sana. Kwa hiyo tunaifanya Tanzania kuwa sehemu salama ya kuishi ili kusudi mahusiano yetu ya kibiashara, kiuchumi na kiwekezaji yaweze kuendelea. Kwa hiyo nguvu kubwa ambayo serikali inatumia kwa sasa kudhibiti huu ugonjwa asitokee hata mtu akufa, ni moja ya sababu zake ni sababu za kiuchumi, kwa sababu kwa sasa hivi hali ilivyo duniani ni kwamba ukionekana kwamba nchi yako kuna vifo ambavyo vinatokana na ugonjwa huu, unaweza ukapoteza kiasi kikubwa cha watalii, unaweza ukapoteza kiasi kikubwa cha wasafiri ambao wanakuja kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Unaweza kimsingi dunia ikakutenga automatic tu, kwamba dunia inaweza ikakutenga kwa sababu dunia hii tayari ni kijiji, ni muunganiko wa kibiashara, na tishio la ugonjwa wa corona linaweza likakuisolate, linaweza likakufanya wewe sasa usiingilike, na kwa hiyo ukashindwa kufanya biashara na mataifa mengine duniani. Kwa hiyo nguvu kubwa ambayo inawekwa na serikali katika jambo hili ni kuhakikisha kwamba inajenga confidence ya dunia kwamba Tanzania ni sehemu salama ya kuendelea kufanya biashara na kuwekeza.
Na unavyotazama sasa, nini maoni yako ama nini tufanye kama Tanzania, lakini kama bara la Afrika na taifa kwa ujumla na dunia yani?
Kwa ujumla ni kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa ambao kama ambavyo umetangazwa na Shirika la Afya Duniani kwamba ni janga la dunia. Kwa hiyo inahitaji mshikamano wa dunia yote kwa ujumla wake. Taasisi za fedha kama IMF, kama Benki ya Dunia, kama Benki ya Afrika, zote hizi zinahitaji kutoa ushirikiano mkubwa katika mazingira ya sasa, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya maeneo ya kibiashara na kiwekezaji na kiuchumi yanaweza yakayumba kwa kiasi fulani kutokana na mwenendo huu. Sasa ni lazima pawepo na backup, lazima pawepo na mazingira ambayo taasisi za fedha, serikali mbalimbali duniani, taasisi za fedha kubwa duniani wawe tayari ku rescue, wawe tayari kusaidia baadhi ya taasisi na baadhi ya maeneo ambayo yanaweza kayumba kutokana na janga hili, kwa sababu ni janga kubwa na linatokea kipindi ambacho hakuna taifa ambalo lilikuwa limejiandaa. Taifa kama China wao wamemudu sana, lakini moja sababu ni ukubwa wa uchumi wao. Wao China nafikiri ndio taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na ziada kubwa ya dola, na ndio maana wanawekeza dunia nzima kwenye miundombinu kwa kutumia ziada kubwa ya dola. Sasa Sio nchi nyingi ambazo zina ziada ya kiasi hicho, na kwa sababu hiyo nchi zingine zinahitaji support ya nimeona Benki ya Dunia imetangaza, nimeona IMF imetangaza utayari wao kusapoti mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unadhibitiwa. Na ni wajibu wa dunia kwa sababu hakuna namna ambayo nchi moja moja inaweza ikabaki inashughulika yenyewe peke yake na mkafikiri kwamba hilo jambo ni la nchi hiyo. Hakuna namna, dunia inaingiliana sana, na kwa sababu inaingiliana sana, kinachoendelea kokote kule katika nchi yoyote duniani kuna athari na kuna nafasi kubwa ya athari zake kufikia kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo kuidhibiti corona inahitaji nguvu ya pamoja duniani, na ndicho ambacho naona kinaendelea. Mataifa yote duniani yanazungumza sauti moja. Naona Benki ya Dunia, naona IMF na mataifa yote kwa ujumla wake yanazungumza lugha moja kuhusiana na namna ya kudhibiti ugonjwa huu ambao kwa kweli kama ukiachwa na hali ikaendelea itachukua muda mfupi sana dunia kusimama. Kwa hiyo lazima kusimamisha wenyewe kabla dunia haijasimama.
Na sasa labda turudi Songwe. Wewe ni katibu tawala wa mkoa wa Songwe na tunafahamu Songwe waweza kusema ni lango la SADC. Shughuli nyingi za mwingiliano pale zipo. Maandalizi, mmejipangaje kuhakikisha ya kwamba mwingiliano huu hauleti athari za maambukizi ya korona?
Ni kweli kwamba mkoa wa Songwe ndio lango kuu la SADC, kwa maana ya kwamba biashara kubwa kati ya Tanzania na nchi zingine, lakini pia jiografia yetu inafanya kwamba mzigo mkubwa wa kwenda kwenye nchi za kusini upite pale. Sasa kwa sababu hiyo kunakuwa na shughuli nyingi kwenye boda ya Songwe ambayo iko pale Tunduma kuliko boda nyingine. Ndio the busiest border in East Africa. Ndio boda ambayo iko, ndio mpaka ambao uko busy kuliko mpaka wowote ule katika ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa ni kwa hiyo panakuwa na hatari ya ugonjwa huo kwa wageni, mwingiliano wa wageni kutoka na kuingia, kunakuwa na hatari hiyo. Na kwa hiyo sisi tangu mapema kabisa tulihakikisha kwamba kuna thermoscanner kwenye mbili pale kwenye eneo la mpaka kuhakikisha kwamba mtu yoyote anaingia na kutoka lazima apimwe pale, lakini kuna sanitizer ziko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanashughulika na mpaka ule wanapata huduma hiyo. Lakini zaidi ya hiyo, maeneo yale ambayo ni ya umma kama maeneo ya soko, tumeweka maeneo ya makanisa kuhakikisha kwamba watu wanapata sanitizer, wanaosha mikono yao. Lakini maeneo mengine ambako kuna haja zaidi panakuwepo na sanitizers kuhakikisha kwamba ugonjwa huu tunaudhibiti kwa kiasi cha kutosha. Na mpaka sasa hakuna kesi, pamoja na ubize wote huo, kutokana na udhibiti huo ambao umefanyika pale mpakani, hakuna kesi ambayo imeweza kuthibitika kwamba kuna mtu ambaye ana corona katika eneo lile. Wale ambao wanaonekana kwamba kuna hatari zaidi, tayari kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya kuwatenganisha na jamii ili kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa. Na itokea mtu mmoja tu alionekana kwamba ana joto ambalo amepita pale mpakani na joto lake lilikuwa linatia mashaka, lakini baada ya vipimo kwenda Dar es Salaam, kwa maana ya kuja hapa Dar es Salaam na kuonekana kwamba hana maambukizi hayo, then akaachiwa. Kwa ujumla kwenye mpaka wa Songwe mpaka sasa hatujawa na kesi, lakini udhibiti ni mkubwa na tunaendelea kuhakikisha kwamba udhibiti huo unaendelea mpaka pale serikali itakapotangaza vinginevyo.
Labda sasa turejee katika masuala mengine. Ajenda ya serikali hii ya awamu ya 5 ni mapinduzi ya viwanda, na tunafahamu mwezi uliopita mliweza kufanya kongamano kubwa la uwekezaji. Mafanikio yake ama matokeo ya kongamano lile ni yapi?
Moja ya matokeo makubwa ya kongamano lile ni pamoja na mradi ambao kimsingi mkoa wa Songwe tuna fursa mbalimbali za uwekezaji, na baadhi ya fursa hizo ni pamoja na uwekezaji kwa mfano kwenye chumvi, uzalishaji wa chumvi.
Kuna fursa ya uwekezaji kwenye uzalishaji wa mafuta ya alizeti kwa sababu kuna eneo kubwa, lakini pia kuna fursa ya uwekezaji kwenye uzalishaji kwenye ufugaji wa nyuki, kuna fursa ya uwekezaji kwa maana ya ujenzi wa bandari kavu, lakini pia kuna fursa ya uwekezaji kwa maana ya ujenzi wa bandari huru Freeport, na kuna fursa ya uwekezaji kwa maana ya utengenezaji wa storage facility kwa maana ya maghala ambayo kwa sababu sisi kule ni mkoa ambao wasema ni food basket, ni mkoa ambao unaongoza kwa uzalishaji wa chakula, ni miongoni mwa mikoa mitatu, mwaka jana tulikuwa watatu kwa uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo kuna fursa kadha wa kadha ambazo zinahusiana na uwekezaji. Sasa moja ya matokeo ambayo imejitokeza ya awali kabisa ni kwamba mradi wa uzalishaji wa chumvi ambako mkoa wa Songwe, tofauti pengine na mikoa mingine, tayari tumeingia ushirikiano kati yetu na Chuo Kikuu cha Mzumbe kuhakikisha kwamba vyuo vya elimu ya juu vinatoa mchango wao kwenye ajenda ya viwanda, na tayari tumekwisha kusaini makubaliano hayo na Chuo cha Mzumbe tayari wamekwisha kufanya study zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya uanzishwaji wa kiwanda cha chumvi. Sasa kwenye kongamano lile la uwekezaji, waziri wa uwekezaji Mheshimiwa Angel Kairuki alitoa ofa kwa mkoa wa Songwe kwamba mradi ule kutokana na umuhimu wake na namna ambavyo ulivyo utakuwa miongoni mwa miradi ambayo itawasilishwa kwenye jukwaa la uwekezaji barani Afrika, jukwaa ambalo litafanyika Tanzania mwaka huu. Kwa hiyo ni moja ya matokeo ambayo tunayatazama kwamba sasa mradi huu unapata nafasi kubwa ya kutangazwa kiuwekezaji. Inafahamika kwamba Tanzania 70% ya chumvi ni imported, tunatumia kutoka nje. Lakini pale sisi tayari studies zimefanyika, serikali ya mkoa kushirikiana na halmashauri ya Momba ambako ndipo kuna hiyo rasilimali ya maji ya chumvi, kuna mkondo wa chumvi pale. Tuliwaalika watu wa Geological Survey of Tanzania wakafanya tathmini, wakaona kwamba kiasi cha malighafi hiyo ya maji ya chumvi kipo kwa kiwango kikubwa na hayumkiniki kwamba yanaweza kaisha lini. Lakini pia sasa pale kijiografia papo kimkakati zaidi, kwa sababu ukizungumza uzalishaji wa chumvi pale hauzungumzi soko la ndani peke yake, unazungumzia soko la ndani kwa kiasi, lakini pia unazungumzia soko kubwa la SADC ambako sisi ni karibu kuliko mkoa mwingine unapotaka kuzungumzia kuingia ukanda wa SADC. Kwa hiyo hii ni moja ya mafanikio. Lakini mafanikio mengine ni kwamba tayari kuna baadhi ya wawekezaji, kuna mwekezaji kutoka Rwanda ambaye alifanya mawasiliano na kuonyesha utayari wa kuja kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kununua mazao mkoa wa Songwe, kuingia mikataba na wakulima wazalishaji kwa ajili ya kuingia kwa ajili ya ununuzi wa mazao katika msimu huu, na ni moja ya msimu ambao tunategemea kuzalisha kiasi kikubwa cha nafaka kutokana na hali ya hewa na maandalizi ambavyo yamekuwa katika msimu huu. Lakini pia zaidi ya hiyo, hivi karibuni tu tayari kuna wawekezaji ambao wanakuja ndani ya mwezi ujao kutoka Marekani, kama haya mambo ya corona hayatusumbua zaidi, pengine watakuja kwa ajili ya mazungumzo ya namna gani wanaweza kawekeza kwenye uzalishaji wa avocado. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yamejitokeza kutokana na kongamano hilo la uwekezaji, na ni wazi kwamba tunazidi kufanya vizuri. Sasa tunajaribu kuangalia namna gani mkoa wa Songwe unayo kampuni ambayo ni SPV, Special Purpose Vehicle, ambayo inamilikiwa na halmashauri zote kwa ajili ya uwekezaji. Wanaingia mkataba, tunaangalia utaratibu wa kuingia mkataba na Wizara ya Kilimo ili kusudi waweze kutumia storage facility ambayo iko pale Mbozi yenye uwezo wa kubeba tani 20,000. Tani 20,000 maana yake unazungumzia gunia 200,000. Kwa hiyo walau nusu itumiwe na kampuni hiyo ya halmashauri hizo za tano za mkoa wa Songwe, ambapo mapato yake ni sehemu ya mapato ya kampuni hiyo ni sehemu ya mapato ya halmashauri hizo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya mkoa wa Songwe kuhakikisha kwamba jambo hili, hii drive ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji, tunafanya mapinduzi ya viwanda, inatokea kwa kasi ya kutosha.
Umezungumzia fursa, naona ni nyingi na za kutosha kweli kweli katika mkoa wa Songwe.
Sasa kuna usemi ule wa wahenga wetu kuwa penye miti wajenzi huwa wanakosekana. Vipi wananchi wa mkoa wa Songwe, hizo fursa wanazichangamkia au ndio hivyo kidogo tunalegalega?
Wananchi wa mkoa wa Songwe ni wananchi wa tofauti sana, kwamba katika maeneo ambayo nimepata kuyafahamu yenye raia wananchi wenye ubora wa kiwango kikubwa ni pamoja na mkoa wa Songwe. Kwa mujibu tu wa taarifa ya NFRA ni kwamba ule mkoa ndio ambao unaongoza kwa kutumia mbolea katika uzalishaji. Wanajua kilimo bora. Wakati wastani wa kitaifa ni kilo 29 kwa eka moja, Songwe wastani kilo 50 kwa eka moja. Kwa tafsiri yake ni kwamba huu ni mkoa ambao wakulima wale wanajitambua na wanajua umuhimu wa kutumia mbolea na dawa katika uzalishaji. Lakini pia Songwe ni mkoa wa pili kwa uzalishaji wa kahawa ya aina ya Arabica. Na bahati nzuri kuna eneo moja ambalo kutokana na mandhari yake inaitwa eneo la Ileje, linatoa kahawa bora kuliko kahawa nyingine yoyote Arabica katika nchi hii. Na kahawa ya ile ya mkoa wa Songwe, moja ya Mheshimiwa Rais alitangaza kuhakikisha kwamba kila kanda panakuwa na mnada wa kahawa kwa ajili ya kurahisisha. Zamani ilikuwa ni kwamba kahawa yote inakusanywa inapelekwa Moshi, ndiko mnada unafanyika. Sasa kutokana na ajenda ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba inasogeza huduma za kilimo kwa wakulima wenyewe, na kwa sababu mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa ambayo uzalishaji ni mkubwa na hususan wa kahawa, kwa hiyo tumeletewa mnada pale Mbozi. Kuna mnada ambao unafanyika kila siku ya Alhamisi, na kuna siku ambazo bei ambayo tumeuza pale kahawa ilikuwa kubwa kuliko bei ya kwenye soko la dunia. Lakini mtu anaweza kujua sababu yake ni nini? Sababu yake ni ubora wa ile kahawa ya pale, kwa maana ya kwamba ni kahawa ambayo asili yake ni Colombia, na ile kahawa ile ubora wake ni mkubwa kiasi cha kwamba huwa inachukuliwa na changanywa na kahawa nyingine kuiboost kahawa nyingine. Kwa hiyo kahawa hiyo inakuwa na bei kubwa zaidi kwa sababu hainunuliwi tu kama kahawa, ni kwamba mfanyabiashara anaweza kanunua kahawa ya maeneo mengine duniani akaichanganya na kahawa ile kwa ajili ya kuiboost ubora kahawa ambayo imenunua sehemu nyingine. Ndio siri ya bei kuwa kubwa ya kahawa ile kuliko kahawa nyingine. Kwa hiyo kwa maana ya raia wa mkoa wa Songwe, utayari wao katika masuala ya maendeleo ni mkubwa. Ukiacha hiyo kahawa ambao wanazalisha kwa kiasi kikubwa, ukiacha hiyo matumizi ya mbolea ambayo wanaonekana kwamba wana utayari mkubwa, lakini kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya na hata TAMISEMI ni kwamba mkoa wa Songwe ndio mkoa ambao unaongoza kwa watu, kwa kaya nyingi, yani kwa asilimia kubwa ya kaya zenye huduma ya afya, zenye bima ya afya. Kwamba kufikia mwaka jana 76% ya kaya za mkoa wa Songwe zilikuwa tayari zina bima ya afya. Kwa hii peke yake tu inakuonyesha kwamba hawa ni aina fulani ya raia ambao wanajitambua. Ni mkoa ambao sehemu kubwa ni vijiji, lakini vijiji ambavyo viko well established, yani ni vijiji ambavyo watu wana maendeleo, watu wana uchumi mzuri, ni miongoni mwa mikoa mitano ambayo kipato cha wananchi kiko juu kwa mujibu wa takwimu za NBS, National Bureau of Statistics. Kwa hiyo unauona kwamba ni mkoa ambao pengine 70% ni vijiji, lakini ni vijiji ambavyo watu wana uwezo wa kuzalisha, wanajitegemea, wana maisha bora ukilinganisha na baadhi ya maeneo mengine kwenye nchi hii. Yeah.
Swala la miundombinu katika mkoa wa Songwe likoje? Maana kama uzalishaji na fursa zinakuwa nyingi ili kuvutia wawekezaji na hata raia wa pale, swala la miundombinu likoje?
Swala la miundombinu ni kwa maana ya barabara, kwa maana ya umeme, serikali imezidi kusogeza sasa hivi. Kwa mfano, tulikuwa tunategemea umeme kutoka mkoa wa Mbeya kwa sababu mkoa wa Songwe ni mkoa mpya ukilinganisha na mikoa mingine yote, ndio wa mwisho kutangazwa. Na kwa hiyo sehemu kubwa bado ilikuwa inategemea miundombinu ile ile ya kutoka mkoa wa Mbeya, hususan umeme. Sasa hivi serikali wanatengeneza station pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa ile tatizo la Mbeya likijitokeza na kusababisha umeme kukatika mkoa wa Songwe lisiendelee kuwepo. Lakini vile vile miundombinu kwa maana ya huduma za maji, sababu ukizungumza miundombinu ya uzalishaji unazungumza barabara, unazungumza maji, unazungumza umeme. Kwa upande wa umeme kuna hiyo miundombinu ambayo inaendelea kujengwa kwa kasi, na kwa mujibu wa wizara ni kwamba ndani ya mwaka huu watakamilisha huo mradi. Lakini kwenye upande wa barabara kuna barabara ambazo kuna barabara inajengwa pale ambayo ilikuwa ni barabara muhimu sana kiuchumi ya kutoka huku Tunduma kwenda mpaka Isongole kule Ileje.
Ni barabara mpakani, lakini barabara iko very strategic kwa ajili ya uzalishaji. Inatumia takriban bilioni 107, na barabara zingine zimeendelea kuchongwa. Mkoa unazidi kujengwa. Kwa hiyo ni mkoa mpya, lakini kwa maana ya kasi ya miundombinu so far so good. Kwa kiasi kikubwa tunakwenda vizuri. Yeah, miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, naamini kwamba kila siku, kila kukicha unaona kuna chimbwa kila mahala, kuna jengwa kila mahala. Kwa hiyo nadhani ndani ya muda mfupi utakuwa ni mmoja wa miongoni mwa mikoa ambayo ya kimkakati sana. Mimi huwa nawaambia kule Songwe kwamba mimi naitazama Songwe sio kwamba ni mkoa ambao unashindana au shindani na mkoa mwingine. Songwe ina kilomita za mraba 27,000. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 26,000. Huwa nawaambia kwamba kwa nini tusitazame Songwe ikishindana na nchi kama hizo? Kwa sababu hakuna kitu ambacho ile nchi ya Rwanda inacho ambacho Songwe hatuna. Tuna vitu vingi. Sisi ni border, ndio busiest border. Biashara duniani 90% inafanyika kwenye bahari. Katika bara la Afrika, Tanzania ndio nchi ambayo inapakana na nchi nyingi hazina bandari. Sasa unapozungumza biashara 90% kufanyika kwenye kupitia bahari, na Tanzania mnakuwa na nafasi ya kijiografia katika bara la Afrika ya kuwa nchi ambayo inapakana na nchi nyingi hazina bandari. Tafsiri yake ni kwamba hizi nchi ambazo hazina bandari, biashara yake na dunia inakwenda na kutoka, export na importation inafanyika kupitia bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwa takwimu za TRA, 70% ya mzigo wa nchi ambazo 70% ya mzigo wa nchi ambazo tunapakana nazo, kwa maana ya transit cargo, 70% inapitia ambayo inatoka bandari ya Dar es Salaam inakwenda kwenye hizo nchi kupitia boda ya Tunduma. Kwa hiyo ukaiona tu hiyo jiografia tu peke yake inatosha kumaliza kila kitu katika ule mkoa na kuwa kitu kingine. Kwa hiyo ni masuala ya kimkakati, na ndio maana sasa hizi tumezungumza, Mheshimiwa Rais alipokuja mwaka jana tulizungumza ajenda ya kuhakikisha kwamba pengine tunapata dry port na tunapata free port kwa ajili ya kuconvert transit cargo to export, kubadilisha mzigo unaoshuka kwenye wa hizo nchi zingine kwenda kwao, kutoka kuwa mzigo unaopita kuwa export, kuwa mauzo ya nje. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba tunataka pale Songwe pawe na bandari huru ambapo mzigo wa nchi hizi kutoka duniani, kwa maana Ulaya, Amerika, India na kwingineko, uje uingie kwenye bandari hiyo kama bandari huru, na ukiingia pale hizo nchi badala ya kwenda kununua China wanunue China kupitia Tanzania. Badala ya kwenda India kununua kufanya importation India, wanunue India kupitia Tanzania. Kwa mzigo ule uingie free mpaka bandari ya pale, ili kusudi hizi nchi sasa ambazo zinafanya biashara na dunia kupitia pale, basi wanunue mzigo wao kwenye hizo nchi kupitia bandari huru ya Tanzania ambayo inaweza kuwa pale Tunduma. Ni moja ya ajenda ambayo waziri wa viwanda alipokea na wakasema wanaifanyia kazi, lakini ni moja ya jambo ambalo likifanyika ule mkoa utabadilika kwa kiasi kikubwa sana, na kama nchi tutapata faida kubwa sana, kwa sababu tutabadilisha mzigo unaopita na kuharibu barabara bila malipo yote ya kodi, na kuwa sasa ni biashara, kwa sababu itakuwa ni sehemu ya mauzo yetu ya nje kwa maana ya re-export. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo tunayaona kwamba yanaweza yakafanya mabadiliko makubwa katika mkoa wa Songwe. Lakini vile vile mkoa wa Songwe ni mkoa ambao kama nilivyosema kwamba kuna fursa mbalimbali ambazo zinafanyiwa kazi. Moja ya fursa kubwa ya kimkakati ambayo itawasaidia wakulima ni uanzishwaji wa kiwanda cha chakula cha mifugo. Takwimu za pale boda pale mpakani Tunduma zinaonyesha kwamba kwa mwaka chakula cha mifugo ambacho kinapita pale, na mnafahamu kwamba chakula cha mifugo hakina kodi, kimepunguziwa sana kodi kutokana na azma ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anawasaidia wakulima, anawasaidia wafugaji na kadhalika. Takriban tani 500,000 zinapita kwenye boda ya Tunduma pale zikitokea Zambia. Lakini malighafi ambayo inatakiwa kutengeneza chakula hicho ni malighafi ambayo sisi tunaizalisha, kwa maana ya Mbeya, kwa maana ya Songwe, kwa maana ya Rukwa tunazalisha. Kwa hakuna sababu ya sisi kuwa ya kama nchi kununua chakula cha mifugo kwa kiasi kikubwa hicho kutoka nje na kati tunaweza tukazalisha hapa ndani. Kwa hiyo ni moja ya ajenda ambayo tunaifanya pale mkoani Songwe kuhakikisha kwamba kiwanda hicho tunaweza kufanikisha kwamba kijengwe ili kuhakikisha kwamba tunapunguza ununuzi huo wa bidhaa kama hizo kutoka Zambia. Na kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba tutaongeza kuchangamka kwa biashara, kwa maana ya kwamba sasa wazalishaji wale watapata bei nzuri, watapata bei nzuri ya mazao yao, kwa sababu mazao yao kama wanazalisha nafaka sio tu kwa ajili ya binadamu kula, lakini ni kwa ajili ya kutengenezewa vitu vingine kama chakula cha mifugo. Kwa hiyo mahitaji yanavyoongezeka, maana na bei yake inaongezeka, na kwa hiyo shughuli za kilimo na biashara kwa mantiki hiyo zinaweza zikakua zaidi.
Labda kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu vijana, ajira imekuwa ngumu, sambamba kabisa na mwenendo wa uchumi jinsi ulivyo nchini. Vijana wanasema maisha yamekuwa magumu mno, labda kuna mkazo fulani hivi. We hili unalizungumziaje? Na wewe kiongozi kijana.
Yeah. Kimsingi nina sura mbili za kuzungumzia jambo hili. Sura ya kwanza ni mwenendo wa mambo, kwa maana ya mwenendo wa uchumi wetu, lakini sura ya pili kuna mwenendo wetu wenyewe kama nchi. Nikianza na hii sura ya kwanza ambayo ni ya mwenendo wa uchumi wetu na maamuzi ya serikali. Watanzania lazima wakumbuke kwamba mimi nilikuwa bungeni kwa miaka 5, 2010 hadi 15. Moja ya changamoto ambazo tulikuwa nazo ilikuwa ni uwezo wetu wa kukusanya mapato. Ilikuwa ni uwezo wetu wa kukusanya mapato. Sasa katika eneo hili, moja ya mambo ambayo tuliyapigania sana ilikuwa ni kwamba kuna misamaha ya kodi iliyopitiliza. Wakati huo nakumbuka nikiwa bungeni, misamaha ya kodi ilikuwa inafika mpaka 4% ya pato la taifa, 3 mpaka 4 ya pato la taifa. Wakati nchi zingine ambazo zinatuzunguka za Rwanda, Kenya, Uganda, misamaha ya kodi ilikuwa ni 1%, haivuki 1%. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani haikuchukua muda. Ukisoma ripoti ya CAG ya mwaka 2017, ukisoma ripoti ya CAG ya mwaka 2018, misamaha ya kodi ameshusha mpaka 1% ya pato la taifa, ambao ni sawa sawa na viwango vya Kenya, sawa na viwango vya Uganda, sawa na viwango vya Rwanda. Haya, lakini jambo jingine ni bandari bubu. Mimi wakati niko mjumbe wa kamati ya viwanda na biashara, uchumi, viwanda na biashara, tulipewa taarifa na jeshi la polisi. Palifika mahala mwaka 2013 tulikuwa na bandari bubu 30 kutoka bandari ya kutoka Bagamoyo mpaka bandari ya Dar es Salaam. Hii maana yake nini? Ni kwamba kuna mzigo ulikuwa unaingia nchini bila kodi na kwa mzigo ulikuwa unatoka nchini bila kodi. Sasa Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani hausikii tena hizo habari. Kwa kuna bandari bubu zimefungwa, kuna misamaha ya kodi holela ya kutoka 4% mpaka 1%. Kuna watu ambao kodi ilikuwa sehemu ya faida yao. Sasa ukimwambia faida yako halisi ni hii, hii nyingine yote ulikuwa unaenjoy kama kodi yetu. Hapo katikati kwa namna moja ama nyingine kulikuwa na kuyumba. Lakini hiyo ndio hali halisi ambayo ilipaswa ifanyike. Sasa tayari kuna watu ambao walikuwa wakinunua bidhaa kwa bei pengine ya chini sana kwa sababu haikuwa na kodi, imeingia kwenye bandari bubu, imeingia kwa misamaha ya kodi ambayo ni misamaha holela. Lakini kwa upande wa pili, serikali imejenga uwezo mkubwa sasa wa kuweza kujenga uchumi, kwa maana kwamba sasa mnaweza mkaanza kuanza kujenga sasa standard gauge kwenye nchi kama hii ya Tanzania ambayo eneo lake ni nusu ya eneo la Afrika Mashariki. Kukosa reli imara ilikuwa ni majanga kwa kizazi hiki na hata kizazi kijacho, kwa sababu hakuna namna mnaweza mkafanya biashara kama hamna usafiri wa reli. Usafiri wa reli unapunguza bei za bidhaa. Wanasema kwamba mkiwa na reli imara, barabara inaweza ikafanywa karabati kila baada ya miaka 5 mara moja. Lakini kama mna reli dhaifu, barabara inaweza ikafanywa karabati kila mwaka, kwa sababu mzigo mkubwa utapita kwenye barabara. Hiyo ni transport economics. Mzigo mkubwa utapita kwenye barabara ambao utakiwa upite kwenye reli. Hiyo ni moja. Lakini upande wa pili, gharama, bei ya kusafirisha bidhaa kwenye reli ni nafuu mara 10 ya kulinganisha na bei ya kusafirisha bidhaa kwenye barabara. Kwa maana kwamba mzigo ambao ungeulipia shilingi 100 kwenye reli utalipia shilingi 1000 kwenye barabara. Ina madhara yake kwenye mfumuko wa bei na gharama ya maisha. Sasa yote haya yalikuwa tunayafanya leo, lakini matokeo ya makusanyo thabiti kwenye hayo maeneo mengine. Lakini hayo makusanyo thabiti ambayo kwa sababu yalikuwa hayakusanywi na ikafikiriwa kwamba mtu anaona kama ni sehemu ya faida yake kwa muda mrefu akaishi hivyo, hayo mabadiliko ya kimfumo hapo katikati Kwa namna moja ama nyingine yalisababisha mshtuko kwa wakati ule. Lakini takwimu za benki kuu ambao wanatoa kila baada ya miezi mitatu na kila mwezi, ile monthly economic review inaonyesha kwamba hali imekwisha kustabilize, hali imekwisha kukaa sawa, tofauti na zamani. Na ndio maana umesoma ripoti hata ya benki za biashara nchini. Mwanzoni kule palikuwa na tatizo kubwa mikopo isiyolipika, sasa hizi limekatika kabisa. Mwanzoni kulikuwa na shida ya benki zetu kuyumba, sasa hizi unaona benki zimebadilika sana. Nitakupa mfano mmoja tu kwenye sekta ya benki namna ambavyo hali ilivyokuwa. Wakati serikali ilikuwa ikitoa fedha zake na kupeleka kwenye taasisi za serikali kama budget, taasisi zile walikuwa wanachukua ile fedha wanaweka kwenye benki za biashara kama fixed deposit, wanaweka kwenye benki za biashara. Alafu serikali huku upande mwingine imeishiwa fedha, inakwenda sasa kukopa kwenye treasury bond, kwenye ile minada, ile treasury auctions, kwenye minada ile ambapo serikali inakopa kwenye umma. Inasema kwamba tunataka bilioni 300 kwa ajili ya utekelezaji wa jambo mbili tatu. Kwa hiyo mtu akienda pale kwenye mnada ule akanunua zile kuponi, anakuwa amekopesha serikali. Sasa kilichokuwa kikitokea ni nini? Ni kwamba benki za biashara wakati zilikuwa zina akiba ya fedha ambazo zimewekwa na taasisi za serikali, zinakwenda tena kule kwenye auction, zinakopesha serikali. Sasa unakuta huku serikali, taasisi ya serikali imeweka kwenye benki ya biashara, itapewa riba ya 6%. Inakwenda kwenye mnada wa serikali ambao serikali inakopa, inakopesha serikali kwa riba 17%, 16 mpaka 17. Kwa namna moja ama nyingine kwamba serikali ilikuwa inakopeshwa hela yake yenyewe.
Hela yake yenyewe.
Sasa huo mrija kukatwa, Mheshimiwa Rais akatoa takriban bilioni 500 ambazo zilikuwa za taasisi za serikali zimewekwa kwenye benki za biashara na kuambia kwamba sheria inasema benki kuu ndio benki ya serikali. Kwa hiyo hizo habari zikawa zimekwisha kwa namna hiyo. Benki za biashara ziliyumba. Lakini faida yake ilikuwa ni nini? Faida yake ni kwamba, moja ya faida yake kubwa kabisa ni kwamba hizi riba za mabenki ya biashara, mtu anaweza kujiuliza kwa nini zimepungua. Moja ya sababu ya riba za benki za biashara kupungua ni sababu hiyo. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba serikali ilikuwa ina kiu kubwa ya kukopa kwenye soko la ndani, na benki za biashara zinapopanga riba zao wanaangalia hivi nikikopesha serikali itanipa riba kiasi gani tofauti na nikimkopesha Kafulila au nikikopesha kampuni binafsi. Kwa sababu serikali ni risk free, haina challenge, haina hofu ya kwamba inaweza ikashindwa kulipa. Kwa hiyo wanaangalia kwamba kama anaikopesha serikali kwa riba 12%, basi Kafulila nitamkopesha kwa riba 12% kujumlisha 6%. Hiyo 6 ni asilimia ambayo ni standard inawekwa pale juu ya kiasi ambacho kama ni benki ikikopesha serikali, kama benki ikikopesha serikali itapata riba 10%, basi sekta binafsi inabidi aongeze 6% kwa sababu sekta binafsi iko subject to risk. Anaweza akawa na riski ya kuchelewa na hata kushindwa kabisa kulipa. Kwa madhara yake yakawa ni kwamba kwa sababu serikali ilikuwa na kiu ya kukopa, kwa sababu ya mfumo huo ambao fedha yake kiasi ilikuwa inakaa kwenye benki za biashara kupitia taasisi zake za serikali, ikajikuta kwa sababu ina kiu kubwa ya kukopa inabidi ikope kwa riba kubwa. Na kwa sababu inakopa kwa riba kubwa, benki za biashara ifika stage kuna wakati ilikuwa inakopa kwa riba 17%. Kwa sasa benki ya biashara kama inakopesha serikali kwa riba 17%, Kafulila atakopesha kwa asilimia ngapi? Inabidi iwe 17 kujumlisha 6, inakuwa 23%.
23,
Na ndio maana riba zikafika 23%. Sasa baada ya maamuzi makubwa yale ya kimkakati ya serikali kuondoa fedha zake kule na serikali kujikuta inapungukiwa ile kiu ya kukopa sana. Kwa hiyo serikali ikafika stage inakopa kwa riba 5%, 6, 7 mpaka 8.
Safi sana.
Kwa hiyo benki ya biashara sasa ikitaka kumkopesha mtu binafsi inabidi ichukue asilimia hiyo 5 ijumlishe 6% ifike 11. Kwa kimsingi itakuwa ukopeshwe, benki za biashara itakuwa zikopeshe sekta binafsi kwa riba 11%, 12, 13, kwa sababu serikali inakopa pengine kwa riba 5% mpaka 8.
11
Kwa ukichukua 5 6 kujumlisha 5 ni 11, 6 kujumlisha 6 ni 12, 6 kujumlisha 7 ni 14. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio siri ya riba kwenye benki za biashara kushuka. Wakati awamu ya 4 inamaliza muda wake, riba kwenye benki za biashara ilifika 22% mpaka 24%.
kushuka hivi sasa.
Sasa hivi riba kwenye benki za biashara ni 14% mpaka 17%.
Kuna punguzo hilo.
Mm.
Punguzo hili ni muhimu kwenye uwekezaji kwa sababu watu duniani kote wanawekeza kwa kukopa. Wakikopa kwa riba pungufu wanaweza wakapata nafasi zaidi ya kuzalisha.
Mm.
Sasa kwa upande mmoja nataka nizungumze hilo. Lakini kwa upande wa pili sasa kwamba tukizungumza nikizungumza kuhusiana na sisi wenyewe kama vijana na taifa hili na mtazamo wetu ni nini. Kitu kimoja ni wazi, ukipata nafasi ya kusafiri sana duniani, ukipata nafasi ya kusoma sana, ukipata nafasi ya kujua kinachoendelea duniani, jamani Watanzania lazima tukubaliane kwamba ujenzi wa taifa lolote lile unategemea ubora wa watu wake.
Mm. Mm.
Na ukizungumza ubora wa watu wake au ubora wa nguvu kazi, unazungumza nguvu kazi yenye vitu vikubwa vitatu.
Mm.
Unazungumza nguvu kazi yenye bidii, nguvu kazi yenye maarifa, nguvu kazi yenye nidhamu.
Mm.
Haya ndio mambo matatu ambayo yanatofautisha kati ya aliyeendelea na ambaye hajaendelea.
Mm.
Wasikia Japani wanafanya kazi bila kuchoka. Ndio siri ya Japani kuwa tofauti na wewe.
Bidii.
Ukisikia fulani anafanya kazi 24/7, ndio siri ya yeye kuwa tofauti na wewe. Sasa waasisi wa taifa hili walikusudia kujenga taifa la namna hiyo. Hapo katikati tukawa taifa la Mission Town, kwa kiasi cha kwamba mtu anaweza kaendelea bila hata haja ya kuwa mfanya, bila hata haja ya kuwa na bidii. Unaweza ukatoka tu ukarudi,
Ukapiga dili mbili tatu
ukaenda pale bandarini, ukatoka na milioni 3. Kwa huna haja ya kufuga kuku wala kulima wala kutafuta chochote kile, na mambo yakawa poa.
na mambo yakawa poa.
Sasa tumeishi kwenye hiyo zone ya Mission Town kwa muda mrefu
Mm.
Mrefu.
kiasi cha kwamba JPM alipokuja madarakani kutaka sasa tuishi maisha halisi ya utaratibu, hapa katikati shughuli
Mm. Ya utaratibu. Mm.
Imekuwa ngumu kidogo.
ikawa kubwa kwa sababu hatukuwa tumezoea. Lakini kimsingi tulikuwa tukienda, tulikuwa tunakwenda shimoni kwa sababu hali ilizidi kuwa mbaya.
Mm.
Hali ilizidi kuwa mbaya kwa moja, ingezidi kuwa mbaya. Mwanzoni ingewezekana unaona kwamba pengine mambo sio mabaya sana, lakini kadiri serikali inavyopunguza uwezo wake wa kuendesha nchi ndivyo ambavyo nyie raia mnapozidi kuwa kwenye hatari zaidi, kwa sababu mwisho wa siku hiyo ni nchi yenu. Kwa kuna changamoto hiyo ambayo vijana kama vijana tumekuwa nayo, na ni vizuri sasa tukatazama ile misingi ya kwamba kijana unasoma.
Mm.
Kwa mfano, mimi wakati niko mbunge nilikuwa nauliza, wewe kijana una miaka 15, una miaka 14, unamuomba baba yako hela ya daftari, unamuomba hela ya kununua suruali ya shule.
Mm. Mm.
Lakini katika hali ya kawaida, kama kijana unasoma, sio kwamba muda wote unautumia uko darasani.
Mm.
Kuna muda ambao unaweza ukautenga, ukalima bustani.
Mm.
Nilikuwa naambia jimboni kwangu wakati nikiwa mbunge kwamba hivi wakati ule ada haijafutwa kabisa, ilikuwa shilingi 20,000. Hivi unashindwaje kujilipia ada mwenyewe? Sasa mimi wakati nasoma nilikuwa nachangia ada.
Mm.
Nilikuwa na vitu vingi basics nafanya mwenyewe.
Mm.
Kwa maana ya kwamba kijana anaweza kabisa kwamba shuleni anakwenda saa 12 asubuhi, anatoka saa 8 mchana. Akitoka saa 8 mchana anaweza akafanya akapumzika na akajisomea kama ni tuition au kama ni masomo ya ziada mwenyewe, lakini kafika saa 11, 12 mpaka saa 1 akafanya pengine shughuli ya kumwagilia kama ni bustani yake, na hii bustani kwa muda mwezi mmoja, kama ni mchicha akaweza akauza na akapata chochote ambacho kikamwezesha kununua shati la shule, kalamu, daftari, kiatu, na akapunguza mzigo kwa baba yake ambaye mshahara wake ule una majukumu mengi ya kuendesha familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kijana tu akiwa na mentality ya namna hiyo anaweza akajikuta badala tu ya kumpunguzia baba yake gharama ile, lakini akawa ana mchango kwenye familia yao, Lakini vile vile inajenga skills, inajenga ujuzi wa namna gani ya kumudu maisha.
Mm. Anajijenga pia. Mm. Mm.
Unakuta unakwenda sokoni, yai moja shilingi 300. Lakini kijana angeweza kufuga kuku mmoja tu au kuku wawili watatu.
Mm.
Akaweza kwa hao kuku tu ikamwezesha yeye kumudu baadhi ya vitu vidogo vidogo vya nyumbani na vya kwake yeye mwenyewe. Sasa tuna changamoto kubwa ya hapa katikati ya kama nchi kuzalisha vijana ambao kwa kweli hawajui cha kufanya Na wanaendelea kuwa watoto hata akiwa na umri wa utu uzima.
Labda katika hilo Mheshimiwa Katibu Tawala, katika wewe kufahamu cha kufanya na bidii ambayo uliokuwa nayo kuanzia ujana wako, ndio hicho ambacho kilikufanya sasa uone hivi sasa chama cha upinzani hakikufai ukarudi kwenye chama cha CCM katika kutafuta fursa?
Sasa Mimi niseme kwamba msingi wa maamuzi yangu ya kujiunga CCM nimekwisha kuzungumza zamani kwa muda kwamba niliona kwamba hii ndio njia sahihi, kwamba haijalishi itachukua muda gani, lakini approach hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli kujenga nchi hii kwenye laini hii, hii ndio njia, hii ndio njia sahihi.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo na nikisema hiyo njia sahihi ni pamoja na haya ambayo nimeeleza,
Mm.
kudhibiti rushwa, kudhibiti matumizi mabovu, kudhibiti anasa kwenye fedha za umma na vitu kama hivyo, ni moja ya njia sahihi. Lakini spirit yake kutaka watu wafanye kazi, kwamba jamani, hakuna njia ya mkato, ni lazima tufanye kazi.
Mm. Mm.
Ndio hiyo hiyo spirit ambayo Uingereza wanaizungumza mpaka leo. Uingereza wanazungumza kwamba haja ya watu kufanya kazi ili kuweza kusurvive, ili kuweza kumudu mahitaji yao. Kwa hiyo huo ndio kuwa msingi, na nasema na narudia kusema tena kwamba tukienda ruti ya namna hii kwa miaka 30 tu, sisi tutakuwa taifa jingine tayari.
Mm. Kweli.
Na nasema hii kwa sababu zipo ground ambazo zinasema zinathibitisha haya. Mwaka 90 sio mbali sana. Mimi tayari nilikuwa na akili timamu. Mwaka 90 nchi ya Vietnam ilikuwa ina uchumi wa dola bilioni 6.4.
Mm.
Tanzania ilikuwa na uchumi wa dola bilioni 4.5. Tofauti ndogo sana.
Mm.
Kenya ilikuwa na uchumi wa dola bilioni 8.4. Ilikuwa inazidi Vietnam.
Mm.
Leo Vietnam ina uchumi wa dola bilioni 260, Kenya kwa bilioni 90. Vietnam ishapita Kenya kwa kiasi hicho.
Mm.
Tanzania ambayo tulikuwa na tofauti ndogo, tuko uchumi wa bilioni 60, Kenya bilioni 260 dola za Kimarekani. Sasa mwaka 90 mpaka 2020 ni kipindi kifupi sana, wameweza kufanya mapinduzi makubwa kama haya.
Mm.
Kwa nachokisema tu ni kwamba Vietnam walichokifanya ni kujenga spirit ya kazi, kwamba kila mtu azalishe, kama nchi tutazalisha, na kama tukiweza kuzalisha wote tutakuwa na uwezo wa kumudu mahitaji kwenye ngazi za kaya zetu, na kwa kufanya hivyo tutakuwa na uwezo wa kuipunguzia serikali mzigo wa kuitegemea, na kwa sababu hiyo serikali kiasi chake cha rasilimali kitaelekezwa kwenye mahitaji mengine ya kimkakati zaidi, na kwa ujumla wake kama nchi mnaweza mkaendelea kwa namna hiyo.
Mm.
Spirit ya watu wa Songwe ni ya mfano, na ndio maana Mheshimiwa Rais alipokuja ndio mkoa pekee ambao rais alikuja akausifu mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu wale watu wako mbele.
Safi sana.
Ukiwazungumzia kuhusu kazi, wao wanaelewa kazi ina maana gani.
Unawaza kurudi tena kwenye siasa 2020?
Kwa kweli ni muda utakaoamua.
Mm.
2020 ndio hii, na kama ni kurudi kwenye siasa kwa maana ya kugombea, uchaguzi ni mwezi wa 10 katika hali ya kawaida. Kama hakuna jambo lolote lile, ni kwamba ratiba ya kawaida ya uchaguzi ni mwezi wa 10. Lakini mimi kama mtumishi na kwa nafasi yangu mpaka sasa kama mtumishi, sipaswi kuzungumzia habari za kugombea au kutogombea kwa sababu nipo kwenye utumishi na napaswa nisimame kwenye utumishi, na kama nitahitajika kufanya tofauti na hiki nitakifanya, lakini kwa sasa mimi bado ni mtumishi.
Mm. Tukizungumzia utumishi, inakwenda karibia miaka 2 sasa hivi tangu umeanza kutumikia umma mkoani kwako, na wengi kwa muda tumekufahamu kama mwanasiasa, na kwa hiki kipindi ambacho umekuwa ukitumikia umma huko ulipo, kuna tija gani ambayo unadhani umeichangia? Kitu gani kipi ambako umefanikiwa kukileta ambacho hakikuwepo kabla?
Kwanza kuna mambo ambayo nimeyafanya kuhakikisha kwamba naboresha utendaji wa kazi kwenye ofisi za serikali.
Mm. Mm.
Lakini kuna mambo ambayo nimeingiza mapya kwenye ule mkoa kuhakikisha kwamba tunajipanga kimkakati katika maeneo hayo ya uwekezaji.
Mm.
Nikianza na hayo ya kimkakati kama mkoa, nimesukuma ajenda kuhakikisha kwamba mkoa wa Songwe unakuwa na SPV, Special Purpose Vehicle Company, kampuni ambayo itafanya uwekezaji kwa niaba ya halmashauri, ili kusudi halmashauri zijielekeze kwenye utoaji wa huduma badala ya biashara na uwekezaji, kuepusha kudivert attention ya mkurugenzi kukaa na anawaza kuhusu biashara na badala yake awaze majukumu yale ya huduma za serikali.
Mm. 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 Safi sana. Mm. Mm. Na wakati huo huo aanze huduma. Safi sana.
Ndio mkoa wa kwanza kuwa na special purpose vehicle.
Safi sana.
Hakuna mkoa mwingine so far.
Nzuri hiyo.
Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili ni hiki ambacho nimekizungumza kwa muda mfupi kutoka sasa, kwamba fursa zile za uwekezaji kuhakikisha kwamba zinaibuliwa, fanya mawasiliano na wadau wa maendeleo, na ndio tukapata msaada kutoka UNDP, tukatengeneza sasa hiyo document ambayo inasaidia kutangaza uwekezaji kwa mkoa wa Songwe ndani na nje ya nchi, na tumezindua ni mwezi tu mmoja uliopita tumezindua hiyo Songwe Investment Guide kwa ajili ya kutangaza mkoa wa Songwe ndani na nje ya nchi, kuhakikisha kwamba mkoa wa Songwe unapata mitaji ili kusudi maliasili zilizopo ziweze kuzalisha.
Mm. Mm. Safi sana. Mm. Safi sana.
Lakini mbali ya hayo, kwenye sekta ya elimu nitengeneza mikataba kwenye sekta ya elimu. Niliwaambia kwamba mimi katika utumishi nataka tubaki ya changamoto kwenye sekta ya afya na elimu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, kwamba ziko nje ya uwezo wa shule yenyewe, ziko nje ya uwezo wa halmashauri, ziko nje ya uwezo wa mkoa.
Mm.
Hizo zibaki sawa sawa, lakini zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kama mkoa, kama wilaya, kama kituo chenyewe, kijiji, kata, hazina sababu yote ya kuwepo, kwa sababu mnabaki mnasumbuliwa na kitu ambacho kimo ndani ya uwezo wenu.
Mm. Mm. Safi sana.
Kwa hiyo nikasainisha mikataba ya utendaji, maafisa elimu kata, wakuu wa shule, walimu wakuu, wakurugenzi, kwamba hivi ndivyo viwango, chini ya viwango hivi tunakuondoa. Kwa hiyo na katika kutekeleza hilo, yes, na katika kutekeleza hilo tayari nishafukuza maafisa elimu kata ambao walishindwa kumiti vile viwango takriban 28.
Mikataba dadana. Safi sana. Safi sana.
Mara ya kwanza 16 na baadaye 12 na tukaweka wengine na kasi ikaongezeka. Na baada ya pale kwenye upande wa afya vivyo hivyo tumefanya mabadiliko kuhakikisha kwamba utendaji ule unabadilika. Maafisa tarafa ambao kimsingi wako chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa walikuwa wanazunguka tu hawana kazi ambayo inaeleweka.
Mm.
Nimewafundisha namna gani wanaweza wakasimamia sekta ya kilimo, sekta ya afya, sekta ya elimu. Wanatoa ripoti kila wiki kwenye ngazi ya wilaya, wamekagua shule ngapi, wamekagua hospitali ngapi, wamekagua huduma zipi, kuhakikisha kwamba huduma kwenye maeneo hayo zinafanyika, kwa sababu hawa ni watumishi wa serikali na wanalipwa mshahara.
Mm. Safi sana. Mm. Mm.
Lazima walipwe mshahara kwa kazi ambazo wanafanya, lazima wale kwa jasho.
Mm. Lazima wale kwa jasho. Ndio.
Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo. Pale ofisini palikuwa labda na changamoto za watu kutokuripoti kazi zao, wanaondoka tu bila taarifa, wanakuja kwa muda wao.
Mm.
Moja nikawekea hiyo electronic attendance kwamba ukifika lazima ugonge kidole, ukitoka lazima ugonge.
Na ukitoka
Kwa hiyo mimi nitaangalia hata muda ambao umekaa nani. Nimeweka CCTV kwenye ofisi zote pale mkoani. Naweza nikaangalia kwamba huyu mtu kule ofisini anaangalia ndombolo ya solo masaa mangapi kulinganisha na majukumu yake. Lakini vile vile nimeanzisha system, ni application, ni management information system pale ndani ya ofisi ambayo inaitwa Songwe Task Information Management System, ya kwamba naweza nikakupa kazi kwenye mfumo na ukaifanya ukairipoti nikaiona bila haja ya mafaili kutembea sana.
Mm.
Kwa hiyo ndani ya hiyo Songwe Task Information Management System pamekuwa na urahisi mkubwa sana wa kujua nani anafanya kazi, nani hafanyi kazi, reporting zinakwendaje.
Mm. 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 Mm.
Lakini kimsingi nataka niitanue zaidi kuhakikisha kwamba hata wananchi kwa kutumia simu za kawaida awe na uwezo wa kutuma message ya kero fulani kokote kule aliko tu, afu ile ionekane kwenye mfumo.
Mm.
Mimi naona mfumo wote ule. Kwa sababu naona ule mfumo wote, tafsiri yake ni kwamba ninaweza nikajua kuna kero fulani ambayo inahusu kilimo mahala fulani, alafu imekaa muda mwezi mmoja haijajibiwa.
Mm. Mm.
Nataka wananchi wajibiwe ili kusudi waone serikali.
Na huo mfumo upo kote mkoani.
Huo ni mfumo ambao uko kwenye ngazi ya mkoa na
Mm.
ya mkoa.
wilaya.
Mm.
Kwa hiyo ambacho kimsingi tulisema kwamba baada ya muda tuweze kuutanua, ndio hiyo application ambayo tunafikiria kuiweka, ambayo mwananchi anaweza pia akawasiliana.
Mm.
Sasa sisi wenyewe kama sisi tunawasiliana kwa maana ngazi ya wilaya kwa halmashauri na wakuu wa wilaya, katika wa wilaya na pale ofisini kwa maana ngazi ya mkoa. Ni mfumo wa reporting ambao umesaidia sana kupunguza ucheleweshaji wa taarifa.
Mm.
Moja ya matatizo makubwa ambayo kama bara la Afrika na nchi nyingi maskini tunayo ni ufanisi wa taasisi.
Mm.
Ripoti moja ya Oxford ya mwezi wa 4 mwaka 2014 walifanya tafiti kwenye mataifa makubwa kiuchumi 13 duniani, wakagundua kwamba efficiency institution kwenye mataifa yale inachangia 25% ya utajiri wao.
Mm.
25%.
25.
25.
Maliasili hizi, mafuta sijui na kadhalika, yanachangia 5% tu, lakini ufanisi wa taasisi unachangia 25%, lakini ufanisi wa nguvu kazi unachangia 62%.
Mm.
Yani ubora wa watu
Ubora wa
Mm.
unachangia asilimia 60, maliasili tembo na kadhalika, mafuta na kadhalika, maji 5% tu.
5%.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba mkiboresha kwanza ubora wa watu, na hakika ubora wa watu, akili, maana nguvu kazi kubwa kuliko zote duniani ni bidii, maarifa mlionayo.
Afya. Mm. Mm.
Hii ni dunia ya maarifa. India wanauza madaktari, wanauza watu wa IT duniani. Nchi zingine zinauza kahawa, zinauza pamba. Sawa.
Nte.
Kwa hiyo ndio hapo ndipo hapo mwanza kutofautiana. Wakati nyie mnauza malighafi kama mahindi, gunia kuna wakati inafika shilingi 50,000, mwenzenu anakuuzieni simu moja milioni 1.
Ah. Mm.
Sasa kontena moja la simu ni gunia ngapi za mahindi?
Do.
Kwa hiyo kuna changamoto ya kibiashara huko tuendako, kwamba teknoloji bei yake ni kubwa zaidi kuliko maliasili malighafi tulizonazo.
Mungu wangu. Mm.
Malighafi tulizo nazo.
Kwa lazima tuwekeze kwenye vichwa vya watu ili hao watu waweze afya ya akili, ili hao watu waweze kuwa na ubora kichwani, ili kusudi tuweze kuuza watu.
Mm. Afya ya akili. Mm. Mm.
Leo tunamuuza Samatta.
Safi sana.
Analeta hela Mbagala, dola, anachangia kwenye uchumi.
Kweli.
Sasa tukiwauza watu wengi, tukiwa na uwezo wa kuuza watu wengi. Profesa mmoja wa chuo cha India alikuwa anasema kwamba wakati Marekani inanunua TV kutoka Korea Kusini, inanunua magari kutoka Japani, inanunua pombe kutoka Scotland, lakini Marekani inanunua madaktari kutoka India, inanunua watu wa IT kutoka India.
Mm.
Kwa hiyo akawa anaona fahari kwa sababu hiyo.
Mm.
Kwa I wish kuona kwamba sisi nasi tunakwenda huko kuhakikisha kwamba tunazalisha vijana wenye ubora kichwani na wenye nidhamu ya kufanya kazi,
Mm. Safi sana.
Kazi.
ili kusudi tuweze kuzalisha zaidi, tuweze kushindana kwenye dunia ambayo haina huruma. Dunia ya leo haina huruma. Asikudanganye mtu kwamba kuna Marekani au kuna Uingereza atakuja kukusaidia kwamba sijui akusaidie kwenye haki za binadamu, sijui akusaidie kwenye kitu gani.
Mm.
Ni utapeli mtupu wa dunia.
Inaanza na wewe.
Kikubwa kama tunataka kufika mbali, lazima sisi wenyewe tujizatiti, tuwe watu bora wenye maarifa, tuwe watu bora wenye nidhamu ya kazi, tuweze kuzalisha.
Mm.
Tuna potential kubwa ya kuzalisha, lakini kama hatuzalishi, kama tunabaki tunasubiri kwamba kuna mtu, kuna mjomba ambaye anaweza akatuokoa hapa tulipo, hatutofikia hiyo siku, na tutabakia kila siku tunabadilisha diwani na mbunge mpaka mwisho wa kiama.
Mimi ni kushukuru sana, muda nao sio rafiki, labda kwa dakika moja tu neno lako la mwisho, kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi, Mungu akijalia, mwezi wa 10 wa 11, unawaambiaje vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa?
Vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa hili, kwanza nipende kuwaomba kwamba washiriki mchakato wa uchaguzi kwa namna mbalimbali, kugombea na kuchagua, lakini wajitahidi kupata elimu hiyo ili kusudi waweze kufanya maamuzi sahihi. Lakini kikubwa kuliko yote ambacho ningeweza kuwaambia ni kwamba kwenye uchaguzi ndio kipindi pekee ambacho raia wa kawaida anafanya maamuzi ya nchi. Kipindi kingine chote raia wa kawaida anaamuliwa na diwani, anaamuliwa na mbunge wake, anaamuliwa na mwenyekiti wa kijiji kwenye ngazi tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Lakini kipindi cha uchaguzi ndio kipindi ambacho raia umepewa mamlaka ya kuamua.
Nayo ni fursa.
Baada ya hapo ni fursa ambayo unaipata baada ya miaka 5.
Eh. Safi sana.
Ukiikosa, ukiitumia hapo katikati utakuwa kuna watu wanaitumia kwa niaba yako.
Mm.
Whether watakuwa wanakosea au watakuwa wanapatia, lakini itakuwa kwa niaba yako wewe. Kwa lazima ufanye maamuzi sahihi.
Mm.
Lakini kubwa zaidi kuliko yote ni kwamba Watanzania tunapaswa kufikiria, tunapaswa kuwa na fikra sahihi kuhusu kile ambacho tunachokitaka kama nchi.
Mm.
Mimi ninavyoiona trendi hii ya serikali hii chini ya JPM, changamoto haziwezi kukosekana, lakini tukienda na trendi hii ya namna hii kwa kipindi cha kama miaka 30, ninaamini hii nchi ina nafasi ya kuwa nchi tofauti sana, ya kuwa nchi kubwa kuliko ilivyo sasa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi bado ni nchi ndogo, tuna uchumi wa dola bilioni 60.
Kwa mbali.
Kuna nchi tayari zina uchumi wa dola bilioni 260 kama Vietnam.
Mm.
Tunatamani tufike huko, lakini kutamani peke yake kuna kwenda na wajibu, hakuwezi kwenda peke yake, kuna kwenda na wajibu.
Mm. Mm.
Kuna nyakati tulifika tukawa tunajiuliza maswali mengi, kwa nini hatuna ndege, hatuna reli, hatuna hiki, hatuna hiki.
Mm.
Sasa vitu hivi JPM alivyoona tukiwa naye bungeni, ameanza kuvitekeleza, lakini kuvitekeleza kwake kuna kwenda na wajibu.
Mm.
Sasa huo wajibu ndio changamoto kwenye baadhi ya watu.
Mm. Mm.
Wanatamani waishi maisha ya Jakaya, wakati huo huo mafanikio ya JPM yanapatikana. Haiwezekani. Hivi vitu vinakwenda
Ai, ai, ai.
ukitaka kubadilika tu lazima ukubali na wewe mwenyewe kubadilika.
Kweli.
Ukitaka tujenge reli, ukitaka tujenge barabara za kutosha, ukitaka tujenge leo huduma za afya, nilikuwa naangalia takwimu jana tu pale, kiasi cha bima, watu wenye bima, watu wazungumza kwamba mambo yamebana, lakini ni case by case, inawezekana kwako na mtu mwingine, lakini kwa mtu mwingine anasonga mbele. Watu wenye huduma za wenye bima ya afya mwaka 2014 wako milioni 9, leo wako milioni 16. Hii ni kielelezo cha kwamba kuna tofauti. Sasa usibaki peke yako kwamba mambo yamebana ukafikiri kwamba yamebana kwa watu wote.
Mm.
Kumbe ni wewe peke yako.
Watu wanajitambua, inawezekana wewe ni habari yako wewe mwenyewe na juhudi zako, lakini kuna watu wanatambua na mambo yanabadilika na mambo yatazidi kubadilika.
Mm.
Kwa hiyo natamani kwamba tumuelewe Mheshimiwa Rais, tumuelewe anajenga nchi ya namna gani.
Safi sana. Mm, safi sana.
Haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini tumuelewe, na tukishamuelewa tukaishi hiyo falsafa hiyo kwamba tunahitaji kujenga nchi isiyo ya mambo ya kawaida, ya business as usual.
Mm. Mm.
Tujenge nchi ambayo watu watawajibika, watajua kwamba huwezi kuishi bila kufanya kazi.
Mm.
Na mimi tutafika mbali.
Shukrani sana. Haya, asante sana.
Shukrani.
Na msikilizaji, ni katibu tawala wa mkoa wa Songwe ambaye tumekuwepo naye hii leo katika Sauti, na umesikia akijadili mengi tu kuhusiana na mkoa wa Songwe, lakini swala zima la serikali, hatua mbalimbali zinazochukua kuhusiana na ugonjwa huu wa korona na mwelekeo katika uchaguzi mkuu, na kuwataka vijana kuweza kushiriki vilivyo kabisa katika kuchagua, lakini pia na kuchaguliwa.